Nisikilize kwa makini, tena unisikilize kwa makini sana. Mimi sichezagi na watoto wadogo. Mzee wangu yuko wapi? Yaani kilichonileta hapa ni mzee wangu. Mimi sinaongea nawe kwamba unisikii. Unaniletea dharau eti. Umefanyaje? Kumbe unautaka eh? Unautaka?
Tulia. Na ushukuru umefika hapa, ni sehemu salama. Ingekuwa ni sehemu nyingine, sasa hivi tungeongea vitu tofauti.
Niache huko. Sasa nisikize kwa makini nikwambie. Mimi sichezagi na watoto wadogo. Si umeniweza sasa hivi? Nitarudi ila namtaka mzee wangu. Umenisikia vizuri? Mimi sicheki na wao wote na namtaka mzee wangu.
Mwanangu, naomba unifungue basi hapa. Na siku ya tatu ile sijala. Unanitesa. Kosa langu gani? Kosa langu mimi silijui. Mbona unanitesa mwanangu? Sikujui nani. Sijakuona sura tangu uniteke. Eh? Ah. Unanionea kijana. Mimi nifanya kitu gani? Unanionea. Mzee amekuja kunifunga hapa polini. Kuna wadudu huku. Eh? Kuna nyoka wakubwa wakubwa huku polini. Kuna wadudu wakali huku. Unanitesa. Na mimi umri ushaenda huu. Eh? Wewe nani? Sikuoni sura. Mimi nakuona miguu tu. Umenishikia panga. Ah.
Shida yangu mimi wala sio wewe. Shida yangu ni mwanao Mwaisa. Amemuua ndugu yangu na kukimbilia huku kwako.
Hasa kama mwanangu usiende kumchukua mwanangu, kwani unichukue mimi eh? Unanitesa bure mimi za watu. Eh? Kama mwanangu nikamate mwanangu, mimi unanitesa. Ah.
Mpaka utakapompata ndugu yangu ndio nikuachie wewe. Vinginevyo ukiendelea kuongea nitakukata kichwa. Endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Nisipompata mwanao utaendelea kufa taratibu.
Ah. Mwanangu ananitesa hivi. Kumbe kupo kaua, kakimbilia huku. Tabu nakuja kuipata mimi. Ah, hasa kwa tajua nani kama niko huku porini? Naye ajui, naye atakuja kunisaidia huku. Ah, kuna wanyama wakali huku. Ah, mama we. Mwanangu ananitesa mimi jamani, mwanangu ananitesa. Ah, sijui kama kaua huko. Kumbe kaua kakimbilia huku, mimi sijui. Ah, jamani mama we. Ha? Mwenyekiti. Kumbe mwenyekiti.
Kaa kimya. Nakwambia ukae kimya, usisubutu kuongea chochote. Vinginevyo shingo yako itakuwa ni halali yangu.
Mwenyekiti, naomba unisamehe. Kama mwanangu ushampata huko, eh? Naomba unisamehe mwenyekiti. Eh?
Kama mimi kupiga mtama pale, naomba unisamehe au nirudishie mtama. Unavyonitesa hapa mzio, sina amani huko porini. Eh?
Mzee, kaa kimya. Ukiendelea kuongea shingo yako itakuwa ni halali yangu mpaka nimpate mwanao, manake bado ninamtafuta.
Sasa mimi nitakufa porini huku.
Mzee, mimi ni mtu wa kitofauti. Mimi ni mnyama niloshindikana.
Basi nifungue tukumsaidia tukutafuta. Nifungue tukamsaidia tukutafuta. Mimi nitakusaidia.
Mzee, tulia, bado naendelea kuhangaishana naye. Popote nitakapompata ndo nitakuja kukufungua wewe hapa, wala usitake kuleta janja janja ya nyani hapa. Hunijui vizuri mzee, mimi ni mtu niloshindikana. Ulikuwa unaona tunacheka cheka tu, lakini mimi ni mtu wa kitofauti kabisa. Ukija vibaya na mimi nitakuja vibaya kwako, na mimi nikija nakuja kukumaliza kabisa, na wala sio kukuchekea. Sicheki na kima yoyote mimi. Ndugu yangu ananiuma sana tu mpaka nimpate Mwaisa. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako.
Naomba unisamehe ndugu yangu. Eh? Wewe kama mwanangu. Eh? Wewe si mwenyekiti.
Kelele! Nikusamee mwanao sijampata. Unaona inakuja kabisa hiyo. Wewe mzee usiniletee masiala kabisa. Namba chafu hii. Na utulie mpaka nitakapompata mwanao.
Sekela! Sekela mwanangu! Sekela!
Wewe mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nataka tuzungumze. Najua kabisa mzee wangu unaye. Sasa swala langu ni hili moja tu. Namtaka mzee wangu. Sio kwamba taarifa zako sina, ninazo taarifa zako zote. Najua mimi mbaya wangu ni wewe, sina mbaya mwingine zaidi yako. Tafadhali naomba nipatie mwenyekiti, nipatie mzee wangu.
Unamhitaji mzee wako?
Ndio namhitaji mzee wangu.
Na mimi namuhitaji ndugu yangu yule uliomuua ukakimbilia huku. Na kama ulikuwa hulijui, mimi ndo kaka yake. Sasa basi, ukihitaji kumpata mzee wako, na mimi nahitaji unirudishie ndugu yangu akiwa. Nimekufungua kwa sababu nimemwona binti yako ashaanza kusogea sogea, yupo karibu na mimi. Sasa wewe basi, nitakuchukua nitakupeleka nyumbani kwangu mpaka pale Nitakapohakikisha nimemuua binti yako au nimempeleka kwenye vyombo vya sheria, nitakuhudumia kwa kila kitu chochote utakachokihitaji, ili mradi lengo langu litimie. Siwezi nikaacha ndugu yangu akaondoka hivi hivi. Inaniuma sana sana tu. Sasa nakuomba tuondoke twende nyumbani kwangu. Inuka tuondoke twende nyumbani kwangu. Mzee, sina muda wa kupoteza. Tuondoke
Sasa ndugu yangu, sikiza nikwambie. Mimi nimekutafuta sana nikaona huyu sehemu anayependa kukaa anatega tega mbingo zake ni hapa. Ndio maana nimekuja. Mimi nina jambo moja nataka unisaidie.
Jambo gani dada?
Mzee wangu mimi ana muda mrefu hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani?
Unachokisikia ndio hicho hicho. Nyumbani hayupo. Na mtu pekee ambaye ana ugomvi naye mimi ni mwenyekiti. Yule nahisi ndo ana mzee wangu. Sasa mimi nataka unisaidie jambo moja, unisaidie kwenda kumteka nani, kumteka yule mwenyekiti. Mimi nataka tu nimalize nimchukue mzee wangu.
Na.
Ukile kwa sumbe. Kwani wewe unisikii wewe?
Ah, sijakusikia vizuri dada.
Nimesema hivi.
Dada.
Wewe si unajua vizuri mazingira pale nyumbani kwa mwenyekiti?
Ah, nayajua mama.
Sasa nataka mimi unisaidie kwenda pale, unisaidie kuchunguza. Mimi lengo langu nimkamate tu yule mwenyekiti nimalizane naye. Nikishamaliza tu pale, yani niko namaanisha naua na nyonga.
Kwa hiyo sasa umeshakuwa muuaji ghafla mama, lakini hakuna shida. Wewe si unataka nikupeleke kwa mwenyekiti ukamnyonge kabisa?
Hicho ndio ninachokitaka mimi. Ili nimchukue mzee wangu.
Ah, kweli mi bwana najua kabisa kwamba yule mzee wako ametekwa na yule mwenyekiti. Hilo nalijua, ila sikutaka kukwambia kutokana na utemi wako. We si ni MWAISA mtata. Sasa kutokana na utata wako ndio maana nilikuwa naogopa kukwambia usije ukaninyonga na mimi mama. Ila kwa sababu umeshalijua wewe mwenyewe, basi hakuna shida, mimi nitakupeleka.
Basi fanya hivyo ndugu yangu. Sasa mimi saa hizi naondoka zangu naenda nyumbani.
Asante.
Naenda kujiweka sawa.
Na.
Naenda na mbobobo wa nyoko. Naenda nyumbani kujiandaa narudi. Ili twende.
Ah, hamna shida dada, mimi nitakupeleka.
Sawa.
Safi. Huyu dada huyu mbona kama amekuwa mwenda wazimu? Yaani anataka mimi nimsaidie kwenda kwa mwenyekiti, alafu anataka eti amnyonge kabisa. Sasa naanzaje kwenda kwa mwenyekiti wakati mwenyekiti alishaniahidi kabisa kwamba nikimfanyia mambo yake akienda sawa, nikipeleleza vizuri ishu zake zikakaa sawa, atanipa uwenyekiti na mimi. Sasa naanzaje kumchoma tena? Ila potelea pote. Mwenyekiti, mwenyekiti, yani bora nimekukuta kaka. Yani yule dada yule MWAISA mtata yule amepanga kuja kuku. Yani amesema anakumaliza kabisa kaka. Alafu imekuwa bahati nimekukuta na mzee wake kabisa. Amesema anakuja.
Mwanangu anakuja, niachie, niachie, niachie.
mpaka nimmalize binti yako, ndo swala langu litakuwa limekamilika. Endelea kuzungumza ulichokuwa unazungumza.
Na.
Nisipende mpaka nife, sema moyo natamani.